Mtu anaweza kasema shida si wabunge, shida ni serikali kuu ambao ndio wanapaswa kufanya hivyo vitu.
Serikali kuu inataka kusikia wananchi tunataka nini, na sisi wananchi tunataka nini kupitia wawakilishi tunawachagua, madiwani wanazungumza nini mipango ya maendeleo kwenye baraza la madiwani, wabunge wanapokwenda bungeni wanazungumza nini. Alafu mbunge kudimandi maendeleo sio mpaka kwa kutumia microphone ya bunge. Interaction na wabunge na mawaziri nje hata ya vikao vya bunge. Sababu bungeni utapewa kuongea dakika 10, lakini kumbuka matatizo yako ya wananchi yapo kwenye kila sekta, na hizo sekta zinaingia kwenye wizara tofauti tofauti. Kwa mfano hapa tunapozungumzia hii issue ya mzunguko wa usafiri Kongo na Tanzania, hapa tunazungumzia wizara ya usafirishaji na uchukuzi, sijui ndio inaitwa hivyo kama inaitwa hivyo. Kwa wewe mbunge atakuwa ukae na waziri, umpe proposal, umuonyeshe kwamba kuna fursa itakuwa ifunguliwe na kwa nini itakuwa ifunguliwe. So lazima uongee pale kwenye bunge tukuone live. We need impact. Kwa tunahitaji mtu ambaye akatengeneza sera na proposal ambayo inashawishi. Kama atashindwa kuishawishi serikali, awashawishi wawekezaji binafsi. Leo hii kuna watu wamefungua Pemba Tanga. Saa moja mtu anatoka Pemba anaenda Tanga. Ni private sector. Tunataka private sector inayoweza kufungua Kigoma Kongo, watu wafanye biashara. Leo hii Simba amezindua jezi, nimepeleka jezi zangu pale Kongo wanazihitaji. Kwa hiyo inatakiwa mtu hawezi kuchukua siku tatu anafuata jezi huku, lakini ingekuwa na ruti ya 45 minutes au 25 minutes mtu anakuja kuchukua. Sio, unanifahamu? Hapo nilikuwa nataka nikuonyeshe kwenye fursa tu za Lake Tanganyika. Angalia usafiri, angalia na uvuvi tu. Tani ngapi zinabaki? Tani milioni 1 zinabaki kwenye maji. Sawa. Wakati tuna uwezo wa kuvua zaidi kwa kutumia vifaa vya kisasa. Training lazima ifanyike kwa wavuvi wetu kutoka kwenye ile conservative methodology kuja kwenye modern and financial methodology ambazo wanatumia Sweden, wanatumia Norway kuvua samaki, wanatumia Japan kuvua samaki, na sisi tuzitumie. Masuala ya kutumia mikwabo yashapitwa na wakati, hatuwezi kuproduce to the capacity. Mimi na brother yangu ana mitumbwi, mitumbwi fulani imeandikwa Sesanyi's fishing boat. Yeye ni brother yangu Mustafa. Huwa anamwambia. Unaona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunahitaji katika hao wabunge wawili kwenye hii sera sasa. Tunataka tusikie ili eneo wanalizungumziaje sasa. Wananchi wa Kigoma kama wananisikiliza, hawa wabunge wawili kabla ya kuwapa kura, wachuano watakavyochuana, haya matatizo ninayoyazungumza mimi wanatuahidi na wanatuonyesha mkakati gani wa kwenda kuyashughulikia. Bado hapo hapo kwenye ziwa pamoja na history. Twende kwenye utalii. Tuna ziwa lenye kina cha pili kwa urefu duniani, si ndio? Lakini pembeni ya hilo ziwa kuna mji wa kihistoria, pre independence Arab origin town. Ni mji wa Kiarabu ambao ulikuwepo kabla hata ya uhuru, kabla hata ya ukoloni. Mji wa Ujiji ni mji wa kihistoria. Unapoichukua Ujiji ni sawa na unavyoizungumza Bagamoyo, ni sawa na unavyoizungumza Kilwa, ni sawa na unavyoizungumza Zanzibar. Miji ambayo ilitengenezwa na Waarabu kabla hata ya ukoloni. Barter system trade, slave trade. Mji wa Ujiji umetengenezwa katika mandhari hiyo sawa sawa na hiyo miji ambayo tumeizungumza hapa. Hata watawala wa kipindi hicho, kwa sababu hata ukichukua sultani ambaye alitawala Ujiji kipindi hicho, alikuwa amezaliwa Kilwa, alizaliwa Kilwa, akakulia mji mkongwe Zanzibar, afu akapelekwa kutawala Ujiji. Unaona connection hiyo? Na baada ya kumaliza utawala wake, baada ya kuwa Wajerumani wamechukua Tanganyika, Yule bwana alitoka Ujiji akarudi kuishi Mji Mkongwe Zanzibar, akafia Mji Mkongwe Zanzibar na akazikwa Mji Mkongwe. Sasa huu mji unatakiwa uvutie watalii. Angalia Bagamoyo wanakwenda kwa mwaka. Zanzibar is a millions ya watalii wanakwenda kwa mwaka. Mpaka imefikia hatua kwa Zanzibar utalii ni chanzo kikubwa cha mapato.
Maulidi, sio kwamba geographical position kutokea Dar es Salaam kwenda Kigoma ndio kitu kinachoathiri huu utalii.
Mimi nimekwenda kwa ndege Kigoma zaidi ya mara mbili. It's a 1 hour na dakika 45 kwa shilingi 300,000 na mtu anafika Kigoma. Mtu hawezi kutoka Belgium akaenda Zanzibar, ashindwe kutoka Belgium kufika Kigoma.
Haiwezi kuwa ni swala linalobezi zaidi kwenye bodi ya utalii ile ya taifa. Kwa nini avishwe jukumu hili mbunge?
Hiyo ni fursa ambayo ile jambo ambalo linafungua fursa kwa wananchi. Kwa tunahitaji wawakilishi nao walisemee. Changamoto ambayo iko kwenye hiyo sekta, kwa nini Ujiji hauwi mji mzuri wa kitalii? Branding. Branding. Kwa mfano Zanzibar iko branded, iko promoted. Bagamoyo iko branded, iko promoted. Kilwa iko branded, iko promoted. Ujiji iko promoted. Hivi tukienda kwenye social medias, when tunatafuta East African Tourism Center, utaiona Ujiji?
Huwezi kuikuta.
Kuiona. Kwa nini? Serikali ya manispaa au halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji haina mkakati kwenye hili eneo. They don't have even a social media platform ya kupost vivutio vya ule mji. Tuna zile game reserve, Gombe, Mahale, hauzioni. Lakini mimi nikiingia kwenye mtandao sasa hivi nitaiona Stone Town, nitaiona Nungwi. Umeona bwana Lusa? Ilikuwa Jumatatu ya wiki iliyopita. Wiki iliyopita Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi? Nilikuwa Mji Mkongwe mimi. Nikakutana na mzungu mmoja wa Spain, yuko na familia yake. Ni Mspain, yuko na familia yake. Nikamuuliza, wewe umetoka Spain umekuja Zanzibar, unaijuaje Zanzibar? Yaani umejuaje kama Zanzibar kuna ni sehemu ambayo wewe unatakiwa uje upumzike? Akanambia kupitia social media. We always see Zanzibar in social media, well promoted na inavutia. Ujiji haipo, haitangazwi, haiko promoted, haiko branded. Mikakati ni nini? Tunataka tuone mbunge. Yaani mimi kwa mfano, umeona mama rais president alifanya Royal Tour na imekuwa na impact. Tunahitaji kuona mbunge tumia hata our superstars. Tunao indigenous superstars ambao wana asili ya ule mji, akina Alikiba, akina Diamond Platnumz, hao akina Linex, akina Juma Kaseja. Watumie hao wawe brand ambassador, wa rebrand ile town ili iwe kivutio cha utalii. Wapatikane watu wawekeze recreation center, sehemu ambazo watu watakwenda watarelax. Watalii wakiwa wana flow, wawekezaji wanaangalia number of people ambao wana arrive pale kwenda kutalii. Bahati nzuri tuna airport. Kuna miji au mikoa haina airport kabisa, ndege hamna, haina trip za ndege. Sisi kwetu tuna trip za ndege kila wiki zaidi ya mara mbili ndege zinafika pale. Tuna usafiri wa maji pale kwenda kutoka nchi jirani. Sasa ukija kuconnect hizi sekta, ukifungua ule usafiri wa maji ambao nilikuwa nauzungumza wa fast ferry Kongo Ujiji, Kongo Kigoma, maana yake kuna mzungu atafikia Kongo atakuja pia hapa. Kama ilivyo kuna watu wanaenda Zanzibar direct wanashukia Amani Abeid Karume International Airport, na kuna wengine wanaenda Zanzibar kutokea hapa Tanzania bara kwa kutumia nini? Fast ferries. Kumeona sekta zinavyotegemeana. Kwa ukifungua ile inakuja nafungua na hii. Ukishafungua utalii ukafungua na usafiri, unafungua mwekezaji wa hoteli za kisasa aje ajenge hotel.
Sasa jambo moja, wananchi wa jimbo la Kigoma mjini na ambao ndio wapiga kura, sio kwamba walipaswa kufahamu hivi vitu mapema ili waviseti kama ajenda zao kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hizi siku chini ya 50 zilizobakia kuelekea uchaguzi mkuu, unadhani zinatosha kusetiwa kuwa ajenda na kuwekwa kama misingi ambayo itawafanya wana Kigoma mjini wamchague mbunge kwa muda tuliobakia nao?
Huu ndio muda mwafaka, kwa sababu hizi hapa zinaitwa current issues. Hii sio normal curriculum kwamba watakuwa wao wanajua muda wote. It's a current issue kulingana na mazingira yaliyopo.
Ukisema haipaswi kuwa normal curriculum, ili hali ni vitu ambavyo vipo tangu ukoloni vimeshindwa kushughulikiwa. This means awareness haikuwepo. Sasa kama awareness haikuwepo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanahitaji kupata elimu ili waweze kuseti ajenda zao ili mambo yaende. Hakuna alternative nyingine inaweza ikatumika, maybe kwa mbunge atakayekuwa amechaguliwa, then anaweza akazichukua zikawa ni ajenda zake kwenye miaka yake 5 akatembea nazo.
Kwa sasa hivi mimi nachohitaji zaidi kwa hawa two contenders, hizi waziingize kwenye sera. Yoyote atakayeshinda viwe ni vitu ambavyo atakwenda kuvifanyia kazi. Sawa? Akishakuwa anavifanyia kazi, maanake kutakuwa na awareness campaign. Kwa mfano kama nilivyozungumzia branding ya hiyo Ujiji Town, maanake ina involve a lot of people, ina involve social medias, ina involve matangazo. Umeona? Leo hii wewe ukikaa kwenye television yako unaweza ukaona Visit Zanzibar, lakini huwezi kuona Visit Ujiji. Pale kuna football team Mashujaa ina play, inacheza Premier League. Why we don't have Visit Ujiji hata kwenye jezi?
Awareness haikuwepo.
Kwa hiyo maana manispaa, madiwani hawalifikirii tunaifunguaje fursa. Angalia jezi ya Dar es Salaam Young Africa nyuma ni Visit Zanzibar. Right? Why? Kwa nini?
Inawezekana watu sahihi wa kulifikiria hili jambo ndio wanaokosekana.
Ndio tunawakumbusha, nadhani candidate na Zitto Zuberi Kabwe na Revocatus Cletus Chipandu wanaweza wakatusikiliza. Tunahitaji mapinduzi kwenye sekta ya utalii ili ifungue fursa za vijana. Itafungua fursa za vijana. Wao vijana watakuwa ni tour guiders, lakini pia itaongeza mzunguko wa biashara kwa sababu a thousand of people watakuwa wanashuka pale kuja kwa kufanya shughuli za nini? Za utalii.
Ukiwa kama mdau wa maendeleo ya kijamii, kiwango cha vyuo ndani ya mkoa wa Kigoma kwa ujumla wake, namaanisha vyuo vikuu, vyuo na vyuo vikuu, kinatosha kwa kiwango cha kuifanya Kigoma iwe recognized kama ni sehemu ambayo inatoa watu wasomi na ambao wanaweza wakaleta mapinduzi ya kiuchumi, kijamii na sekta nyingine tofauti tofauti?
Hapana, kulingana na mfumo wa sasa hivi wa dunia, haimaanishi kwamba pahala ambako kuna chuo kikuu wasomi ni wa hilo hilo eneo. Si unaelewa? Kuna maeneo yamejengwa vyuo vikuu vipo na wasomi hawatoki pale kwenye yale maeneo. Watu wanatoka across the world wanakuja kusoma pale.
Lakini uhitaji wa kuwepo vyuo vikuu upo,
Upo, faida yake ni hii. Kwanza ina inspire the young generation kutafuta higher education kwa sababu wanakuwa wanaona watu wanaosoma. Kwa hiyo ni inspiration. Lakini pia kibiashara inaongeza mzunguko wa consumers, watu ambao wana consume. Kwa sababu kama kuna wanafunzi wako local student au international student wako pale kwenye chuo, hao wanatakiwa kula, wanatakiwa kutafuta sehemu ya accommodation, kwa maana wanatafuta sehemu ya kulala, chakula, mavazi, sawa, entertainment watakuwa wanahitaji. Kwa unakuta chuo kimoja kina wanafunzi labda 15,000. Kila mmoja katika wanafunzi 15,000 aspendi labda 7,000 tu, shilingi 7,000 kwa siku au 10,000 kwa siku. Unafikiri ni kiasi gani kinaingia kwenye mzunguko?
kiasi kikubwa cha pesa.
Ukichukua tu shilingi 10,000 kwa watu 15,000, zaidi ya milioni 15 itaingia kwenye mzunguko. Kwa mwezi mzima kuna zaidi ya milioni 200 na zinaingia kwenye mzunguko wa watu ambao ni wale local people watakaokuwa wanajishughulisha pale. Kwa hiyo ni kitu muhimu, kina inspire vijana, the next generation, lakini pia inachochea mzunguko wa fedha kwenye eneo husika.
Tuangalie sehemu ya hasa inayowagusa vijana kwenye sports na entertainment. Kigoma inatajwa kuwa ni moja kati ya mikoa yenye vipaji sana, lakini sioni ni namna gani hivi vipaji vinalelewa Kwa maana ya kuwa na academies kwa mpira wa miguu au vyuo vya sanaa ambavyo vinaweza vikadevelop zile talents za vijana. Hawa wabunge wawili ambao wana contest muda huu, unadhani ni kitu gani wanapaswa kukifanya ili kuvilea vipaji vya mkoa wa Kigoma?
Eneo muhimu sana kwa sababu ukizungumzia vipaji unaenda kugusa maeneo ambayo yanaweza yakachukua vijana wengi sana. Kwa mfano football sector peke yake inaweza ikachukua vijana wengi sana, unaweza ukawa unawatoa kila mwaka, umenielewa, ambao hao pia ni inspiration kwa next generation. Kwa taarifa nilizonazo sasa hivi Kigoma kunaanza kutokea kwa baadhi ya academy, lakini za watu binafsi, lakini watu hawa bado wanafanya kazi katika mazingira magumu. Kwa cha kwanza kwa hawa two candidate, natamani kuona wanatengeneza mazingira ya kuzishika mkono hizi academy ambazo zimeanzishwa na vijana wa pale mjini kwa ajili ya kudevelop vipaji. Kwanza kuwaboreshea infrastructure, miundombinu, viwanja na maeneo ya kufanya mazoezi, kuhakikisha availability ya materials, hawa vijana wapate material ya kufanyia mazoezi, viatu, jezi, mipira, lakini pia network ya kuweza kuexport sasa vile vipaji. Kwamba sasa kijana tumeshamtengeneza hapa, tumpeleke wapi aweze akadevelop kipaji chake? Kwa sababu unapotengeneza kipaji kisipotumika kinafanyeje? Kinakufa. Kwa kipaji kinapokuwa kimemachua, kinatakiwa kiende sehemu kikawe consumed kile kipaji, kibadilishwe kuwa fedha. Kipaji tumekitengeneza sasa, inatakiwa kile kipaji kibadilishwe kiweze kuzalisha fedha. Hiyo network lazima iweze kutengenezwa. Kwa katika hawa two candidate tunahitaji pia waliangalia ili eneo. Sambamba na kushika mkono hizi academy ambazo zilizopo sasa hivi, tunahitaji kuona pia wanakuwa na mkakati wa kuanzisha nyingine zaidi, ili tuweze kuzalisha vijana wengi zaidi na kuwa na zaidi ya timu moja ya mpira ambayo inashiriki ligi kuu. Tuwe na in week in week out ya mechi za mpira wa miguu kwa level ya ligi kuu ambazo zinachezwa pale kwenye mji wetu, kuchochea mzunguko wa uchumi. Hivi huwa inakuwaje ukiona labda Simba, Yanga, Azam na hizi timu nyingine za ligi kuu zimekuja kucheza mpira pale? Pressure ya watu, movement ya watu ambao wanakuja pale. Sasa unapokuwa na timu mbili, maana yake mmoja inapokuwa iko away, nyingine inakuwa iko home. Mwingine anapokwenda away, mwingine anarudi home. Kwa maana nyinyi kila weekend au kila wiki mnakuwa na hiyo pressure ya mzunguko wa watu ambayo inachochea mauzo ya bidhaa na inachochea mauzo ya huduma kwa watu wa huduma. Kwa pato linakuwa.
Sisi tunaelekea mwishoni wa kipindi chetu. Ni jambo gani unadhani wana Kigoma wanapaswa kulizingatia sasa ili ile target yao ya kimaendeleo iweze kufikiwa kwa kupitia boksi za kura? Ni kitu gani wanapaswa kukifanya ili kuweza kuamua this is the right person ambaye tunadhani anaweza akaenda kutufanyia hata kama sio yote, lakini 80% mpaka 90% ya yale ambayo ndio matatizo sugu ya mkoa wa Kigoma au kwa jimbo la Kigoma mjini aweze kuondoka?
Kwa sababu sitaki kuwa bias, mimi sitaki kuwa bias na chama au mtu. Mi na sana ushauri wangu kwa wakazi wa jimbo la Kigoma mjini, wamwangalie mtu ambaye anaweza akatengeneza sera, structure na akashawishi haya ambayo tumeyazungumza yakapata solution.
Mimi ni kushukuru. Kama hauna jingine la kuzungumza tumalize, na kama unalo unaweza ukamalizia.
Sina.
Mtazamaji wa The Pure Talk ya Anwaary TV, tumefika mwisho wa mazungumzo yetu rasmi kabisa. Tumefunga safari kutokea Kigoma kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazungumzo haya. Bila shaka tumepata mwanga ni kitu gani ambacho wana Kigoma, wana jimbo la Kigoma mjini wanapaswa kukifanya ili kuhakikisha Kigoma na Kigoma mjini inakuwa ni sehemu ambayo wana Kigoma wanajivunia. Milango ya biashara ifunguke, milango ya maendeleo yote ya kijamii kwa ujumla wake yafunguke.
Nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kimepewa nguvu na Mkuyu Fish Export, wataalamu wa kuchakata mazao kutoka Ziwa Tanganyika. Wanapatikana sehemu nyingi sana nchini Tanzania. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, wanapatikana Mwanza, wanapatikana Kigoma kama headquarter na pia visiwani Zanzibar. Kwa namna yoyote ile unaweza kufanya booking ya mazao haya kutoka kwenye maeneo haya niliyoyataja kwa kupiga simu namba 0743 45 95 10 80. Hao ndio Mkuyu Fish Export, wataalamu wa kuchakata mazao kutoka Ziwa Tanganyika na Bahari Kuu kwa ujumla. Asante kwa kututazama.